Bana, tuko tunaendelea na sehemu yetu ya 7 ya simulizi ya mkakati wa siri. Hii simulizi tamu wase. Visa, mikasa humu ndani. Bwana, hebu tuendelee sehemu ya 7 na mtunzi wa simulizi yetu akiwa ni Hans Male na Amani H Kigoe. Akiwa ni mwandishi Amani H Kigoe, na hii imetoka na kusimuliwa na Simulizi Mix Entertainment. Alafu pia ni mimi msomaji wako na msimuliaji wako ELNAI de Fantastic. Twende moja kwa moja sehemu ya 7. Sitaki kuamini mtu kama wewe, afisa usalama mpelelezi uliobobea, eti ya kwamba huwezi jua kama kuna watu wanaweza wakautegua huu mtego. Sawa, nimekuelewa vizuri kama umenielewa. Kwa hiyo nachokitaka kwa hao watu, hata mwisho wa hii mission wauawe kama atakavyouawa MSKR05. What? Tunu aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, nahitaji hii siri iendelee kubaki kwetu na sio itoke kwa wengine. Itakuwaje kama tayari wameshaitoa kwa wengine ambao hawahusiki na wao watahitajika kufa? Tutaua wangapi kwa taratibu huo? Idadi itakayokuwa inajua habari yetu. Huku akiwa anafunika kompyuta yake ya mpakato, Tunu alibaki hana la kuzungumza, maana aliona kama kazi inaelekea kuwa ngumu kwa upande wake na upande wa kundi zima vile. Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyoniagiza. Kumbuka, nahitaji taarifa zao hata kabla hii wiki haijaisha. Sawa. Kisha mwanamke akasimama na kuondoka zake. Moja kwa moja alikwenda hadi ndani ya gari na kutulia kwa muda, kisha akawa kama anajifikiria jambo fulani. Kama ndo hivi, ina maana hata mimi baada ya hii mission naweza nikauawa. Tunu alibaki akijisemea huku akiwa anatafakari kwa kina. Yes, nadhani huo ndo mpango wao. Sasa ngoja niwachezee unyama, maana hawanijui mbwa hawa. Tunu alizungumza akiwa anawasha gari yake na kuondoka zake. Ilifika majira ya usiku na ilionekana gari ya Mkambo ikiwa imepaki mbali kidogo na nyumbani kwa Bite, na yeye akiwa ndani yake akisubiria taarifa ili apate kusogea. Akiwa amekaa ndani ile gari akicheza gemu kwenye simu yake, mara aliona gari tatu zikimpita, huku ndani yake wakiwa wamekaa watu waliokuwa wamevaa vile vinyago vya sura mbaya za kutisha. Kichwani alikuwa ameshajua hao ni wakina nani, maana sio mara ya kwanza kuwaona hao watu wamevaa hivyo, na ndio wale wale waliotumwa na Hamza na kwenda kumvamia mwanadada Bite nyumbani kwake. Ngoja leo nikuwaoneshe ya kwamba huwa kwenye friend match na pania pia, Mkambo alijiongelea huku akiwa anatazama yale magari yaliyokuwa yanaelekea. Dakika 10 za kujiandaa na kufika eneo la tukio, ikisomeka meseji aliyotumiwa Mkambo na Hamza. Sawa, Mkambo alijibu huku akiwa anatazama mahali ilipokuwa inaonekana nyumba ya Bite. Mkambo alionekana dhahiri usoni ya kwamba amekamia sana hiyo siku, na haikufahamika kwa nini alikuwa amekamia hiyo siku. Aliweka simu yake pembeni kisha akawa anawasha gari yake, huku machoni kama akiwa na hasira kwa vile anachokwenda kukifanya muda sio mrefu hivi. Njoo, ujumbe toka kwa Hamza uliingia kwenye simu ya Mkambo. Mkambo alipomaliza kusoma hakutaka hata kujibu. Alichokifanya yeye kaitupa simu pembeni na kuondoka zake na gari yake kwenda zake huko alikokuwa anahitajika. Gari iliondoka kwa kasi kuelekea nyumbani kwa Bite, na alikuwa akiwahi kwa sababu aliambiwa ndani ya dakika 10 au ameshajiandaa na kuingia ndani. Baada ya muda kidogo alionekana Mkambo akiingia ndani huku akiwa yuko makini akitazama mazingira ya ile nyumba bibie Bite. Alikutana na miili ya walinzi wa ile nyumba wakiwa wamelala chini, wakionekana kabisa wamevamiwa na kushambuliwa. Taratibu Mkambo alinama chini na kumkagua mlinzi mmoja aliyekuwa amelala chini ajitambui, na kugundua kwamba walikuwa wakichomwa sindano zenye madawa ya kulevya, kisha wanapita kwenda ndani. Hawa mabwege, hii michezo yao ipo siku tu, Mkambo alijiongelea huku akiwa ananyanyuka kwenda ndani. Mwanaume hata kabla hajafika mlangoni akakutana na jamaa wakija wawili, huku wameshika silaha zao zilizokuwa zikitumika kurusha zile sindano zenye madawa kulevya. Alinama chini na jamaa mmoja akarusha sindano iliyokwenda kugonga ukutani. Kisha mwanaume akanyanyuka na teke lililokwenda kuitandika ile silaha na yenyewe ikaenda chini. Huku jamaa akiwa anaishangaa silaha yake iliyokuwa inakwenda chini, huku nako na mzee mzima Mkambo akawa anaachia teke lingine lililokwenda kutua kwa jamaa shingoni na kwenda kuanguka ukutani. Ili anafika ukutani akajikuta akichukua teke lingine lililomfanya buruzike mpaka mlangoni, na pale pale akakata moto. Huyu jamaa wa pili alionekana kushangaa kile kitendo cha mwenzake anachofanyiwa na kujikuta akimsogelea Mkambo na kumuuliza, "Oya, unapiga kweli kweli mzee, na wakati tupo kwenye mission?" Mkambo hakujibu, alimtandika ngumi tena ya uso. Ile anayumba yumba na kutaka kunyanyuka, ile silaha yake akajikuta akibaniwa mkono na kuvunjwa kabisa, mpaka jamaa akaanza kupiga kelele kama mwendo wazimu. Shh, usipige kelele, tunaigiza hapa. Mkambo alizungumza huku akiwa anamshindilia ngumi ya shingo iliyomzimisha kabisa yule jamaa. Haraka mwanaume akanyanyuka na kwenda ndani, huku akizidisha umakini zaidi asije akaharibu mambo yake. Kichwani mwake yeye alikuwa anawaza mambo mengine tofauti na ile kazi aliyokuwa amepewa. Huo mkongoto aliokuwa anawalisha wale jamaa zake ulikuwa unaonekana kabisa sio wa kawaida, maana Mkambo yeye alikuwa anawatandika kama vile hawajui na hawajapanga dili lolote. Taratibu aliingia ndani na ile anatazama kushoto kwake akakutana na jamaa mmoja akija mbio mbio na kutaka kumvamia ili aende naye chini. Zamani mwanaume alikinga ngumi iliyokwenda kutua kichwani mwa yule jamaa aliyekuwa anakuja huku ameinamisha kichwa na kutega mabega yake. Jamaa alijikuta akihisi maumivu makali na kujishika kichwani. Hata kabla maumivu aliyokuwa akiyahisi hajapoa, akajikuta akifumuliwa buti la uso hadi kinyago chake kikavuka na kwenda kuangukia kabisa sakafuni. Ile anataka kuwahi kinyago chake, akajikuta akilambwa mtama uliomfanya aende hewani kama karatasi, na hata kabla ya kufika chini akakutana na teke la mbavuni lililompeleka sakafuni na kuanguka chini, utasema furushi la viazi lililokuwa linabwagwa chini na kuli. Mkambo alitulia na kutazama jinsi jamaa anavyogulia maumivu mpaka alipozimia, na ile anataka kugeuka upande wa pili alijikuta na yeye akitandikwa na kitako cha bunduki cha mgongo na kumfanya ayumbe kidogo. Kabla hajakaa sawa, akajikuta akipokea ngumi mbili za uso zilizomuingia kisawasawa na kumfanya alewe kidogo. Wakati anaugulia na kusikilizia zile ngumi, akajikuta sasa anachukuliwa teke moja la hewani lililokuwa shavuni kwake na kumrusha hadi kwenye ukuta na kuseleleka chini sakafuni. Kabla hajanyanyuka, akamuona jamaa anakuja hewani na teke la kukita. Pale pale akajiwahi na kuokoa mwili wake, na ile anajitoa tu na teke likaenda kutua mahali pale pale alipokuwa amelala. Akajizungusha mwanaume kifudifudi na pia kujibetua juu hadi akafikia kusimama na kukunja ngumi tayari kwa mapambano. Bado alionekana usoni Mkambo anasikiliza zile ngumi na lile teke, kwa sababu alikuwa mapigo sio kutania na alikuwa yana uzito mkubwa mpaka kumfanya achanganyikiwe. Jamaa akajitengeneza mwili wake kwa kujinyoosha mbavu mpaka Mkambo akazisikia na kugundua mshikaji alikuwa yuko vizuri kwenye masuala ya kupigana, na hata mwili wake ulionekana kabisa ni mtu wa mazoezi yale magumu. Mkambo alimuonyesha ishara ya kuja yule jamaa huku akikunja ngumi kuashiria kwamba ameshajipanga na hakutania kumuita. Jamaa akaja na yeye akaenda kwa kasi kwenda kumtupia Mkambo ngumi za haraka haraka, lakini Mkambo akawa anaiona moja baada ya nyingine na kuzipangua na nyingine akizikwepa zisije zikamzuru uso. Alijua uzito ile ngumi na ndio maana hakutaka tena zimpate. Na jamaa yeye alikuwa anazituma za uso nyingi akijua akimtandika Mkambo usoni basi atachanganyikiwa na kufanikiwa kumdhibiti. Aliendelea kuzikwepa na kuzipangua mpaka pale jamaa alipoituma ngumi moja ya mbavu iliyokwenda kutua kwenye mbavu changa za Mkambo na kumfanya abonyee chini huku akilalamika maumivu makali. Jamaa wala hakumjali Mkambo, ndio kwanza aliendelea kushindilia ngumi nyingine za nguvu zilizokuwa zinatua mgongoni mwa Mkambo aliyekuwa ameinama akishika mbavu zake za upande wa kulia. Hakika kwa siku hiyo jamaa alikutana na moto wa kuotea mbali, kwa sababu jamaa hata yeye alikuwa yuko vizuri kupita maelezo. Ngumi ilipozidi kutua mgongoni mwake haraka Mkambo alijiinua na kichwa chake kikiwa hewani na kwenda kumtandika yule jamaa kidevu na kikamuingia kisawasawa na kujikuta akilalamika kwa maumivu. Akiwa amejishikilia kidevu chake, Mkambo alijirusha hewani huku akizunguka kama feni na kujifyatua mateke ya haja yaliyokwenda kumfumua jamaa kidevuni. Pale pale ambapo kulikuwa bado kuna maumivu ya hatari, jamaa alirushwa hadi chini Na ile anafika tu chini, mwanaume alifika na kumtandika ngumi zisizokuwa na idadi usoni mwake kwenye kile kinyago chake, mpaka alipoona amelegea kabisa, ndipo alipomwacha na kwenda kupanda ngazi kwenda juu alikokuwa anasikia kelele za Bite akiomba msaada. Alipomaliza kupandisha ngazi, alijikuta anakumbana na njemba kama tatu zikaja kumzuia asiendelee kwenda ndani zaidi. Mwanaume akainama chini kukwepa ngumi iliyokuwa inakuja kwa kasi usawa wa uso wake na kwenda kuinama kwenye chuma ama ngazi. Ile anaondoka tu kwenye ile chuma, lilionekana teke zito likija kutua, huku Mkambo akiwa anashangaa, maana lilikuwa teke zito sana na lilikuja kwa kasi ajabu. Akakinga mikono yake miwili kuzuia mateke yote mawili yaliyotumwa na wale jamaa wengine wawili waliosalia. Akayumbishwa kidogo hadi akaenda kuegemea ukuta, huku yule jamaa mwingine akija na teke la kifua. Haraka mwanaume akainama chini na lile teke likapita hewani. Lakini wakati Mkambo upo chini, alijikuta akimfyatua jamaa mtama kwa kutumia mkono, maana aliushika mkono uliokuwa umebakia chini wakati amerusha lile teke lake. Jamaa wawili waliokuwa wamebakia walishangaa kumwona mwenzao yuko hewani akienda chini, huku mwanaume akiwa ametupa ngumi mbili za haraka haraka zilizokwenda kutoa usoni kwa wale jamaa wawili waliokuwa wanamshangaa mwenzao. Huku jamaa anatoa chini huko hewani, na kwa Mkambo akawa anajizungusha kwa teke lililokwenda kuwatandika usoni wale jamaa wawili waliokuwa wanasikilizia yale maumivu ya ngumi. Kama vile magunia mahindi, walijikuta akiporomoka kwenda chini kupitia kwenye ngazi ase. Mkambo alikuwa yuko makini kwa sababu alikuwa bado anasikilizia yale maumivu ya mbavu na kujua kabisa kama akiwaruhusu wale jamaa wamguse tena mbavuni, basi anaweza akaumia zaidi. Akamkamata jamaa mmoja aliyesalia kati ya wale watatu, kisha akamshindilia ngumi za uso na kumwacha akiwa anapepesuka kama amekunywa gongo vile. Ile hajasimama sawa sawa, akamtandika teke lililompeleka chini kwa wenzake waliokuwa wametulia chini sakafuni wakisikilizia maumivu. Akiwa anawatazama wabaya wake waliokuwa hapo chini wakiugulia, mara alimuona Bite akitolewa chumbani kwake huku akiwa amevaa nguo laini za kulalia. Walionekana wanaume watatu, wawili wakiwa wamemshikilia Bite na mmoja akiwa amesimama mbele yao akimtazama Mkambo kwa hasira. Naomba mumwache huyo mwanamke aende zake, Mkambo alizungumza huku akiwa anawatazama kwa hasira. Hii kesi haikuhusu, kwa hiyo tunakuomba uondoke ili kuokoa maisha yako, alisikika yule jamaa aliyekuwa amesimama mbele ya Bite huku akimtazama Mkambo. Mkambo alimtazama huyo jamaa aliyemjibu na kugundua ni Hamza, na taratibu akamtazama kisha akakunja ngumi kuonyesha kwamba yuko tayari kupambana nao ili kusudi amuokoe Bite mikononi mwao. Ila tukumbuke hii yote ni plani tu waliokuwa wameipanga hawa watu, yani Mkambo na hawa kina Hamza, ili kusudi tu Bite amwamini Mkambo na awe na yeye karibu na apate wasaa kwenda kuwa karibu na rais. Kutoka kwangu hapa mpaka nione huyo mwanamke yuko huru, Mkambo aliongea akiwa ametulia akisubiria mtiti uanze. Hembu mwacheni huyo mwanamke, nendeni mkamshughulikie huyo mshenzi huyo. Hamza alifoka huku akiwa anakwenda kumshika Bite na wale jamaa wakienda kupanga mkono na mzee mzima Mkambo. Bite hakuwa anawatambua hawa watu kwa sababu walikuwa wamevaa vinyago usoni mwao, na hata Hamza mwenyewe na yeye alikuwa amevaa kinyago, ila Mkambo aliweza kumtambua kwa sauti na umbo lake. Sasa kivumbi kikaanza kuwaka moto na jamaa wawili walionekana kuanza kumshambulia Mkambo kwa kasi, huku akiwa wanaonekana wazi ya kwamba wamempania kisawasawa. Mkambo alionekana kuamudu na kuwatandika kisawasawa kwa sababu hawakuwa wanamsumbua sana, na ukizingatia yeye alikuwa yuko vizuri sana kuwazidi wao. Jamaa ndani ya dakika 5 tu walionekana kulewa mapigo na Mkambo alionekana kuwatandika kisawasawa bila utani. Utasema hawajui ama hawafahamiani yani. Hamza alipoona hivyo ilimbidi sasa aingilie kati na kwenda kumtandika mateke mawili ya kifua na shingoni mwa kumfanya Mkambo aende kuanguka chini, huku akimtazama Bite na kumpa ishara kukimbia. Mkambo alipotaka kunyanyuka, zamani Hamza alikuwa ameshamfikia na kumzoazoa chini sakafuni na kuanza kumshindilia ngumi za tumbo zilizokuwa zikimuingia vyema Mkambo. Kila alipokuwa anajitahidi kuzuia hizo ngumi, lakini mwanaume alikuwa anashindwa na kujikuta zikiingia tumboni na kwenda kumgusa tena mbavuni pale pale alipokuwa ameumia mwanzoni. Mkambo alipiga kelele na kujikuta akimkamata Hamza kifuani, kisha akamsukuma kwa kichwa kimoja cha haja kilichomfanya Hamza achanganyikiwe na kurudi nyuma.
Walibaki wakitazamana na kila mmoja akishika sehemu ambayo ilikuwa inamuuma, kwa sababu kila mmoja alikuwa ameguswa vizuri kwenye hayo maeneo bwana. Hamza alitulia kisha akatengeneza kinyago chake na kukunja ngumi, huku Mkambo mwenyewe akijikaza na kuachia ule upande wenye maumivu mitaa ya ile mbavu changa. Aliamua kujikaza na kujifanya yuko vizuri ili kusudi amwonyeshe Hamza wapi alipokuwa ameumia na kuutumia huo udhaifu wake kwa ajili ya kumuumiza zaidi. Japo alikuwa kwenye plani ya kumfanya Bite awe karibu na Mkambo. Sasa hapo wakawa wamekutana na wataalamu wawili kwenye utaalamu wa masuala mazima mapigano, na kila mmoja alikuwa akijiamini kwamba yeye ni hatari kuliko mwenzake, huku Hamza akijua kwamba wako kwenye mission ya kumteka kiakili bibie Bite, lakini huku Mkambo yeye mwenyewe akiwa anawaza kwamba anataka kumkomesha Hamza ili asiwe anamchezea chezea mara nyingine. Mambo yakawa mambo ndani ya nyumba ya bibie Bite. Na wakati huo Bite mwenyewe alikuwa amerudi chumbani kwake kwa ajili ya kutafuta njia ya kutokea, maana huko chini wale jamaa walianza kupata nguvu na kujisikilizia ili warudi tena ndani. Mkono ukaanza kutembea bwana, baina ya Hamza na mzee mzima Mkambo the Mamba, na wote wawili walikuwa wako kasi sana, na kila mmoja akawa anatupa mapigo kwa mwingine akiwa anafanya kazi ya kuyapungua na kuyakwepa. Hamza alikuwa anatupa ngumi na Mkambo akawa anazikwepa na kuzitoa ili kusudi asiweze kuleweshwa mapema mapema. Ilitumwa ngumi moja hatari, lakini Mkambo akawa ameiona na kuitolea pembeni, kisha akatuma na yeye, lakini hata yeye alikuwa yuko makini na kuitoa kiufundi. Hapo kileta na mimi naleta, ukitoa na mimi natoa, hakuna kuzidiana wala kukaa kinyonge. Kila mmoja alikuwa anajiona ni mbabe, maana ukisema uzubae mwenzio anaweza akakuonyesha na kukuchukulia ubingwa wako, na ndio maana hakuna hata mmoja alionekana kuzubaa. Ilipigwa ngumi moja kuzunguka, lakini mwanaume Mkambo akainama chini na kutupa naye ngumi iliyokuwa inakwenda usawa wa tumbo la Hamza, lakini na yeye akawa ameiona na kuizuia kwa mkono wa kushoto, kisha akautoa mkono wa Mkambo na kuurudisha hewani. Wakati ngumi inatolewa huko nako Mkambo hakuchoka kutuma ngumi nyingine ya pili iliyokwenda kupita pembeni kidogo ya uso wa Hamza na kumfanya jamaa ashtuke na kumtazama usoni. Hamza alikuwa akijiuliza kwa sababu ile ngumi ilipita kwa mvumo mkubwa na kudhihirisha ilikuwa imeagizwa kwelikweli, maana ilikuja mpaka ikawa inavuma na kumfanya hata yeye mwenyewe aogope. Wakati Hamza anamshangaa Mkambo, alijikuta kila kichwa tena cha usawa wa mdomo na kumfanya mwanaume arudi nyuma akijishika kwenye maumivu na kumtazama Mkambo aliyekuwa amesimama amechukia. Hamza aliona kama jamaa amempania na kukunja tena ngumi akihitaji sasa na yeye aende kulipiza kile kipigo, lakini wakati wamesimama wakitazamana, zilianza kuonekana damu zikitiririka toka kwenye kile kinyago zikishuka shingoni mwa Hamza, kuonyesha kwamba jamaa alikuwa amechanwa mdomo na kile kichwa kizito alichokipigwa na Mkambo. Wakakutana tena na Hamza alionekana kuzitupa ngumi kwa hasira, na yote hiyo akihitaji kulipiza, lakini Mkambo mwenyewe alionekana kabisa kutulia na kuziondoa mwilini mwake zisije zikampata na kumuumiza. Ilitupwa ngumi moja ya kibabe, Mkambo akaiona na kuinama huku akiwa ameukamata mkono wa Hamza, kisha akawa kama anamvuta hivi ili kusudi asiende chini moja kwa moja. Mwanaume akabaki akinesa nesa, na ndipo sasa Hamza akaona hapo ndipo pa kumtandikia teke la mdondoko, lakini kumbe mwenzake alikuwa akimfanya kama stendi. Ile Hamza ananyanyua mguu ili kusudi amshindilie Mkambo teke la tumbo. Mkambo naye akawa anajibinua miguu yake na kuiweka hewani huku akimtandika mateke mawili ya kichwa Hamza. Hamza alihisi kuchanganyikiwa na kwenda kuanguka chini huku akijishika kichwa chake, maana alikuwa ametekenywa kisawasawa na kumfanya sasa achukie zaidi. Alinyanyuka na kwenda kumvamia Mkambo mwilini, kisha akawa anampeleka ukutani huku akizungumza kwa hasira. "We mpuzi nini? Mbona unapiga kama utujui?" Hamza alimuuliza Mkambo huku akiwa anambana ukutani. Mkambo hakujibu. Alichokifanya akageuka na kiwiko kilichokwenda kutua usawa wa jicho la kushoto la bwana Hamza. Hamza pale pale akamwachia Mkambo kwa sababu kile kiwiko kilikuwa kimemuingia vyema na kumfanya aende kuegemea ukuta. Hamza akiwa anasikilizia iko kiwiko hewani, Mkambo akawa anashuka na mateke ya mzunguko na kwenda kumtwanga jamaa yake kichwani na lingine likienda kifuani kwa Hamza. Hamza akashtuka na kuona kuna teke lingine linakuja usawa uso wake na kulitoa.
Kumbe kuna janga lingine lilikuwa linakuja usawa wa shingo yake na kumtandika kisawasawa na kwenda zake chini akiwa hoi. Mkambo alisogea na kwenda kusimama mbele ya Hamza, huku yeye mwenyewe akiwa na garagara chini, huku shingo, kichwa, kifua na tumbo vikiwa vinamuuma kwa sababu ya yale mateke mazito aliyotandikwa. Usisahau ya kwamba nafanya kazi yenu ili nichukue familia yangu tukaishi mbali na hii nchi. Mkambo alizungumza hayo maneno, akaenda kumchukua Bite akiwa anahangaika kutokea dirishani. Tondoke, hawa mbwa nimeshawazimisha. Nimepiga simu polisi tayari, Bite alijibu huku akiwa anamfuata Mkambo alikokuwa anaelekea. Haina shida, watakuja kupambana nao hawa jamaa watakaobaki hapa. Huku akimfumua buti la uso Hamza aliyekuwa anataka kunyanyuka toka pale sakafuni. Haraka haraka Mkambo na Bite wakaingia kwenye gari ya Mkambo na kuondoka zao, huku nyuma wakiwaacha wakina Hamza wakijizoazoa tu na kuchukuana ili kusudi waondoke, maana walishajua ya kwamba polisi wako njiani wanakuja. Walifanikiwa kuondoka wote, wakawa wamebaki watatu, ambao kati yao alikuwemo Hamza ambaye bado alikuwa amelewa. Vueni hivyo vinyago vyenu, Hamza alizungumza huku akivua cha kwake. Kwa nini? Jamaa mmoja aliuliza huku akiwa anamshangaa Hamza. Nisikilizeni ninachoeleza. Wakiwa wanabishana kuhusu hilo swala la kuvua vinyago vyao, mara huko nje alisikika magari ya polisi yakiingia ndani ya nyumba. Haraka Hamza akaruka hewani na kuwatandika wale jamaa zake mateke ya uso, na wakaenda chini huku wakimshangaa kwa nini mwenzao ameamua kuwageuzia kibao. Hamza alipotazama chini na kuona askari polisi wanaingia, akachomoa bastola yake na kuwatwanga wale jamaa zake risasi za vifua na kuwaua pale pale. Ili anamalizia kufanya hivyo, akaonekana Inspector Anna akifika alikokuwa amesimama Hamza, kisha akatulia kwa muda na kumtazama. Kumbe ni wewe afisa? Ana aliuliza akiwa anashusha silaha yake chini. Ya, nimewahi eneo la husika kwa sababu nilikuwa na mashaka na watu waliponipita katikati ya mji. Hamza alizungumza akiwa anashusha silaha yake chini. Wakati Hamza na Ana wanazungumza, walionekana askari wengine wakiingia huku akiwa anashangaa kuona wale walinzi wa ile nyumba Bite wakijigeuza geuza, huku akiwa wanaonekana wazi ya kwamba walikuwa wamelewa. Inspector, alisikika Afande Ngowo akimuita Inspector Anna. Alikuwa bado anazungumza na Hamza. Hamza ni afisa usalama na ndio maana hata Ana alipomuona hakuwa na shaka na yeye. Ukiachana tunakuwa kundi moja la mkakati wa siri, lakini kwenye masuala ya usalama Hamza na yeye alikuwa ni afisa usalama wa serikali, na ndio maana muda mwingi alikuwa akifanya mambo yake kwa kujiamini. Naona hata vinyago vyao wanavyovitumia vimetapakaa humu ndani, alisikika Afande Dani akizungumzia huku akiokota kinyago kimoja na kubaki akikitazama. Hawa watu ni watu hatari sana, Hamza alizungumza akiwa amechukua kile kinyago alichokuwa amekivaa yeye. Ngoo alibaki akimtazama Hamza kwa wasiwasi na kumtilia mashaka kwa sababu hata yeye alionekana kama anafanana mavazi na wale watu waliouawa na kupigwa risasi. Mbona kama anafanana mavazi na watu waliowaua? Ngowo alimuuliza Inspector Anna. Tulia, usio na haraka, Anna alizungumza kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama Hamza aliyekuwa anashuka ngazi. Ila kweli asee, kama hawa jamaa walikuwa wakitumia silaha zenye kukufanya ulewe tu, kwa nini yeye aliamua kuwaua na wakati sisi tumeshafika eneo la tukio? Dani aliwauliza wenzake. Kuna kitu hapa kinaendelea na huyu jamaa anajua, Ngowo alidakia. Hebu tulizeni midomo yenu, Ana aliwatuliza. Kwa nini au unamuogopa? Ngowo aliuliza. Kwani yeye ni nani mpaka tumuogope hivyo? Dani na yeye akauliza. Ni afisa usalama wa serikali huyo, na huwa anafanya upelelezi wake chini kwa chini bila watu kujua, Ana alijibu. Kwa nini sasa? Utajua tukifika mafichoni kwetu, Ana alijibu akiwa anaondoka na kinyago kimoja alichokiokota sakafuni. Okay, ina maana hata wenye nyumba ina maana hata wenye nyumba hawajamkuta? Afande Ibra aliuliza akiwa anatoka chumbani kwa Bite.
Inawezekana, na ndio maana walikuwa wametumia muda mrefu kukaa ndani ya nyumba, Ngowo alijibu. Kama ni hivyo, ilikuwaje mwenye nyumba kutupigia simu ya kwamba amevamiwa? Sina maana hata yeye alikuwepo ndani ya nyumba, Dani alihoji. Hilo nalo neno alilozungumza kaka, Ibra alidakia. Chukueni ushahidi wa kutosha tuondoke, Inspector Anna alizungumza akiwa ground floor. Kila mmoja alionekana kuanza kufanya kazi yake ya kukusanya ushahidi bwana. Aliyekuwa anatumia kamera alifanya hivyo, yule aliyekuwa anakusanya baadhi ya vitu walivyoviokota ndani ya nyumba pia walifanya hivyo. Halafu kumbe huyu binti anaishi kwenye hii nyumba ni mtoto wa rais, Ngowo alisikika akimnongoneza Dani. Basi ndio maana. Ndio maana nini? Jamaa walikuja kumvamia ili wapate pesa. Unaamini ya kwamba huyu binti hapa alitoka mwenyewe? Ngowo aliuliza. Hapana, siwezi kuamini hata kidogo. Basi kuna mtu aliweza kumtorosha humu ndani, la sivyo jamaa watakuwa walifanikiwa kumteka na kuondoka naye, Ngowo alijibu akiwa anachuchumaa chini ili kutazama baadhi ya alama za viatu vilivyokuwa vinaonekana kwenye sakafu. Ngowo na Dani walijikuta wakishangaa zile alama za viatu na kugundua kitu fulani hivi. Zilikuwa zinafanana karibia zote, na walipokwenda kutazama za zile Hamza aliyekuwa ameshaondoka kwenye ile nyumba, waligundua pia zinafanana na zile za wale jamaa waliokuwa wameuawa. Da! Hapa kuna mchezo ameucheza ule jamaa aliyesema inspekta kwamba ni afisa usalama. Afande Dani alizungumza huku akiwa anatazama kwa umakini sakafuni. Halafu kuna hizi alama ambazo mpaka sasa hatujajua ni za nani, maana naona ziko tofauti na wengine humu ndani, Ngowo alihoji. Walitulia, kisha Afande Dani akaonekana kupiga picha alama zote za viatu na kisha wakaonekana kuondoka zao kwenda nje walikokuwa wanasubiriwa na wenzao. Baada ya muda walionekana kuondoka, na hapo ni baada ya walinzi wote kuamka na kurudiwa na fahamu, kisha kufanyiwa mahojiano na askari, na ndipo walipoweza kuondoka. Kwa nini kila mara umekuwa ukinisaidia? Bite aliuliza wakiwa wanashuka kwenye gari ya Mkambo kwenda ndani kwake anapoishi. Hata mimi sielewi, japo huwa najiuliza kila siku. Nisikilize nikwambie, Kim, akiwa anakwenda kusimama mbele yake. Kuna tatizo? Mkambo aliuliza. Naomba uniambie ukweli, wewe ni nani na kwa nini ulikuja kuomba kazi kwenye kampuni yangu? Mkambo hakujibu. Cha zaidi alimsukuma Bite pembeni, kisha akapita na kwenda kufungua mlango wa kuingilia ndani. Bite alisimama kwa muda kumtazama Mkambo aliyekuwa anaingia ndani, huku akiwasha taa na kupanga panga vitu vilivyokuwa vimekaa ovyo ovyo. Bite hakuwa na jinsi, ilimbidi tu akubali kuingia ndani, japo usoni alikuwa akionekana kama kuna kitu zaidi anahitaji kujua toka kwa Mkambo, na Mkambo mwenyewe hakuwa tayari kumweleza. Unaweza kutumia chumba hiki hapa kwa mapumziko. Bafu na choo vyote vinapatikana ndani yake, Mkambo alizungumza akiwa anafungua chumba kimoja kilichokuwa pembeni yake. Bite alikitazama kile chumba, kisha akamtazama Mkambo usoni na kumsukuma na kuingia chumbani. Alipoingia ndani ya chumba alifunga ule mlango kwa hasira hadi ukapiga kelele na kumfanya Mkambo abaki akitabasamu. Kabla Mkambo kuondoka, ule mlango wa chumba ukafunguliwa na Bite akatokeza kichwa kisha akazungumza. Kesho asubuhi nahitaji kwenda na baba yangu na nishatoa taarifa kwake ya kwamba nipo kwako, Bite alizungumza kisha akaufunga mlango. Unasemaje? Lakini hata kabla Mkambo hajamalizia, mlango ukawa umeshafungwa bwana. Alionekana Mkambo kuhangaika kuandaa chakula cha jioni, na wakati huo Bite alikuwa anatoka chumbani huku amejifunga taulo, maana hakuwa na nguo zaidi ya zile alizokuja nazo, na zenyewe zilikuwa zimeshachafuka, kwa hiyo alishindwa kuzivaa tena kwa usiku ule. Bite alikwenda moja kwa moja hadi varandani na kubaki amesimama akimtazama Mkambo anavyohangaika jikoni, kisha akatabasamu na kwenda kukaa juu ya meza ya chakula. Mbona viti vingi vipo? Mkambo aliuliza. Hujapenda mimi kukaa juu ya meza? Unajisikiaje baada ya kukaa hapo juu? Okay, ngoja nikae kwenye kiti basi.
huku Bite akiwa anakaa kwenye kiti cha kawaida. Mkambo akawa anamtazama Bite huku akiendelea kupika, na muda huo wote kila mmoja alikuwa yuko kimya, akionekana kumtegemea mwenzake anzishe mazungumzo. Mkambo alipomaliza kupika alianza kuonekana akiandaa mezani na kumfanya Bite abaki akishangaa, maana hakutegemea kuona chakula kama kile kikiandaliwa na mwanaume tena kwa muda mfupi tu. Wow. Bite alibaki akishangaa huku akidokoa kipande cha nyama. Mkambo alimtazama Bite kisha akacheka huku akielekea jikoni kumalizia kuandaa mambo mengine. Nyumba ilikuwa imetulia sana na hakukuwa nyumba nyingi jirani na ile nyumba waliopo hawa watu wawili. Mkambo alifanikiwa kuandaa vitu vyote pale mezani, kisha na yeye akakaa huku akiwa anasogeza baadhi ya sahani katikati ya meza na kila mmoja aanze kujipakulia, maana walionekana wote wawili njaa ikiwa uma hatari. Ulijuaje kama mimi napenda sana chipsi na kitimoto? Bite aliuliza. Kawaida warembo kupendelea chakula kama hichi, Mkambo alijibu huku akiwa anampatia bakuli la kachumbari. Asante, Bite alijibu. Kama unapenda pilipili unaweza ukachukua hapo kwenye iko kibakuli. Usijali dia. Bite alijikuta akizungumza hiyo kauli na ghafla hata yeye mwenyewe akajishtukia na kubaki ameganda akimtazama Mkambo bwana. Bite alijikuta ameganda kwa muda huku ameshikilia lile bakuli la kachumbari na macho yake akiwa kwa Mkambo aliyekuwa yuko biza akiendelea kujipakulia chipsi kwenye sahani yake. Kuna tatizo? Mkambo alimuuliza baada ya kuona Bite anamtazama sana. Hapana, hapana, kuna tatizo, Bite alijibu huku akiwa anaweka lile bakuli la kachumbari chini. Okay, endelea kujisevia, huku akiwa anamsogezea jagi la juisi. Asante, ila umewezaje kuandaa hivi vitu vyote ndani ya muda mfupi? Kawaida tu, ukiwa umezoea. Kawaida. Nimependa sana hii kitu na wish hata my boyfriend angekuwa na uwezo kama wako. Usijali. Hata hivyo since day one mimi na wewe tulishakuwa friends. Sidhani kama unahitaji zaidi ya hapa. Kuwa huru, hisi vyovyote utakavyotaka kwangu. Real? Bite aliuliza huku akitabasamu. Yeah, why not? Mkambo aliuliza. Nahisi kama bahati kusikia hivyo. Bite alianza kujiingiza kingi mwenyewe, na mtu mwenyewe anayemletea mambo kama hayo anaga kulemba. Nadhani tunakumbuka kama mwanadada Tunu, jamaa alivyokuwa anasimamia show bwana. Mkambo kwenye masuala ya kupeleka moto yuko vizuri. Huwa hataki masuala ya kujaribu jaribu, ye huwa anapeleka moto kweli kweli mpaka mabinti wanabaki kuhangaika ovyo ovyo. Alianza Bite kuonekana kuvutiwa sana na Mkambo na kuhitaji kumjua ama kumfahamu zaidi kiundani, kwa sababu aliona kama ni mwanaume anayemjali sana na kila wakati anatamani awe salama kwenye mikono yake. Una boyfriend? Mkambo aliuliza swali la kichokozi. Actually naye, but kuna tatizo baina yenu? Hapana, hatuna tatizo, ila huwa hatupendi kukutana mara kwa mara. Kwa nini? Yuko busy na biashara zake, na hata mimi kuna muda nakuwa busy anaponihitaji pia. Oho. Basi huku unaendelea kula, Mkambo alimuhimiza Bite, na baada ya kumwona amepoa huku akila kwa taratibu sana. Usijali na kula. Ila pole sana. Pole sana Bite, maana najua jinsi gani mtu anavyoumia pindi anapohitaji mtu wake wa karibu na akawa hapati hiyo nafasi. Pole sana. Na wewe shei kukukuta? Ya, tena mara nyingi tu. Oh, pole. Usijali, kawaida. Kweli ni kawaida kama ukishazoea, lakini kama ndio unaanza kupitia kwa mara ya kwanza ni shida sana na inakuwa ngumu kuzoea. Nafahamu hilo. Kwa sasa uko wapi? Nani? Namaanisha boyfriend wako.
Yuko nje ya nchi na ana muda miezi kama 6 tangu aondoke. Muda mrefu sana huo kwa mtu mpendaye. Yeah, ni muda mrefu sana. Lakini sasa nitafanyaje? Na wakati ndo nimeamua kujilipua na ninampenda. Nimependa hiyo, Mkambo aliongea huku akiwa anachukua kipande cha nyama na kula. Wewe mpenzi wako uko wapi? Mimi mpenzi wangu yupo lakini sina uwezo wa kuonana naye. Kwa nini? Bite aliuliza kwa mshangao na kuacha hadi kula na macho yakiwa kwa Mkambo. Kuna matatizo yametokea hapa katikati na kusababisha mimi nisiweze kuonana naye, lakini baada ya muda tumepanga tukutane tena kwa masharti. Masharti tena? Ndiyo, yapi? Aliniacha kwa sababu sina pesa. Kwa hiyo akaniambia ananipa mwaka mmoja nitafute kazi ya niwe na pesa, halafu ndipo nimtafute na mapenzi yetu yaendelee kama zamani. Mkambo alizungumza kwa upole huku akiwa anatazama kwenye sahani yake ya chakula. Oh, very sorry. But si ushapata kazi lakini? Ndiyo, lakini muda alionipa bado haujaisha. Sawa, haina shida, haina shida. Pambana utaweza kumrudisha. Huku akianza kuchoma choma vipande vya chipsi akiunganisha na nyama, kisha mwanamke akaviweka mdomoni. Mkambo alibaki akimtazama Bite kwa jicho la upole, na kwa jinsi mwanamke alivyokuwa anatafuna zile chipsi, basi Mkambo akajikuta kama akivutiwa naye. Kwanza mtoto mwenyewe alikuwa sio wa kawaida, kwa sababu alikuwa na lips za hatari ya kwamba akitafuna unaweza hisi mwanamke ameficha dhahabu kinywani. Alikuwa anajua kutafuna kwa mapozi na anajua kula kwa malingo, kama wale wasichana ama mademu wa kule Uswahilini kwetu Buza bwana. Mwanamke anatafuna utasema panya wameingia kwenye ghala la mahindi. Sasa wanafanya mashindano ya nani ataweza kumaliza mapema kuliko mwenzake. Kuna watoto wewe wanajua kula, yani anatafuna chakula bila kujua kama anakula mdomoni. Alafu anakula taratibu, utasema hana meno, kumbe mtoto wa kike amefundishwa jinsi gani ya kula mbele ya wanaume. Sasa wewe Mwajuma Nchokonole, ukianza kula unajaza vyakula mdomoni hadi ukiongea vinaruka na kurudi hadi kwenye sahani, na bahati ulivyo huna vinaruka na kwenye sahani ya huyo mwanaume aliyekutoa out. Kwanza picha linaanza wakati mnasubiria chakula kiandaliwe kije mezani, washa kunywa soda 4, bia 5, maji chupa 3 na juisi ikiwa inaandaliwa. Na hapo hapo unadai mchoma chips asikupunje. Yaani nyi wanawake uswazi mna mambo aseae na sio kidogo. Kwanza hamjui kula taratibu. Yaani mnakula utasema mnakimbizana na bwana wako, ama mtasema mnakula sahani moja na wakati kila mtu ana sahani yake kudadeki. Wanawake wabuza hapo. Halafu unazungumza haraka haraka wakati wa kusubiria kula. Sasa bora basi unazungumza haraka haraka ila mada zinazoeleweka. Unaanza kusimulia maswala sijui shoga zako jana walilewa mpaka wakawa wanatukana tukana ovyo mtaani, au utaanza kusikia jana sijui Aisha Kikoba alimwaga radhi kwenye kigodoro cha shoga yenu na shanga zote zikawa nje. Sasa mbaya zaidi utasikia Mariamu juzi alipandisha majini baada ya bwana wake kukataa kwenda kwa Mpalange. Du, unaweza ukalia ndugu yangu kama ndio mvulana umekutana na msichana wa namna hiyo, maana kama hao ndio mashoga zake, alafu anakuhadithia hizo habari zao, wewe jiulize kichwani, yeye yukoje? Wazungu wenye lugha zao bwana wanakwambia, show me your friends, I will tell you your behavior. Au birds with the same color they fly together. Huyo ni mzungu bwana, sio mtu tena wabuza mzee baba. Nionyeshe rafiki zako nikwambie tabia zako. Sasa kama hao anaokuhadithia ndio rafiki zake, basi tegemea kwamba hata yeye yuko hivyo hivyo. Na ukirudi kwenye usemi wa pili ya kwamba ndege wenye rangi za kufanana huruka pamoja, na ndivyo ilivyo bwana. Huwezi mtu hunywi pombe, unaongozana na watu wanaokunywa, na wewe unaingia baa ama kilabuni kwenda, na wakati hutumii pombe. Nyie wanawake wa Bumbum kijio cha Samli, Kiwalani kwa Gude, Yombo, Buza, Tandale, Temeke, Mbagala, Kinondoni, Moscow, Manzese na Uswazi kwingine kote, hembu muwe mnatuliza machepele yenu siku moja moja mkiwa mmetoka na mabwana zenu bwana. Hata kama wewe ni mnywaji, basi siku hiyo umetoka na bwana wako, jizuie kunywa kidogo tu, si ndio? Unakunywa mpaka unazimia, alafu baadaye unakuja kumpa kazi mtoto wa watu kukubeba. Na hata huko geto mnaenda wewe ujiwezi kabisa, ni unanuka mapombe, akawa watu wanabaki akijisevia mwenyewe tu. Tena na wewe umelala kama gogo mpaka namaliza hujitambui kabisa ni. Halafu hapo hapo ukiachwa unaanza kulalamika. Sasa mwaka huu utalalamika sana, maana sisi boys tumeshakubaliana kwenye vikao vyetu, wanawake wote walevi wataolewa na walevi wenzao. Vipi, mbona unanitazama hivyo? Bite aliamua kuvunja ukimya baada ya kuona Mkambo anamtazama. Hapana, hakuna shida. Huku mwanaume akinyanyua glasi yake ya juisi na kukata funda moja kubwa hivi. Nahisi kuna kitu nahitaji kuzungumza. Hapana. Kweli? Ya. Au unahisi kama nakuficha kitu? Sijajua, kwa sababu moyo wa mtu ni siri kwa wengine. Unahisi ni kitu gani nahitaji kukwambia? Sijajua. Huku akicheka na kurudisha glasi ya juisi mezani. Hakuna bwana, ila nilitaka kusisitiza kwamba usijisikie mpweke sana, kwa sababu mimi nipo na nitakufanya uwe na furaha muda wote utakapokuwa na mimi. Kweli? Ndiyo, kwa sababu hupaswi kuwa na mashaka kabisa. Nimefurahi kusikia hivyo, ila napenda kukushukuru kwa sababu umeniokoa kwenye majanga ya kutekwa mara mbili nzima jamani. Usijali, ni wajibu wangu kwako. Kwanza wewe ni bosi wangu, pili wewe ni rafiki yangu pia. Asante kwa hilo. Asante na wewe pia. Huku wakinyanyua glasi zao za juisi na kugonganisha hewani kama ishara ya kuwa pamoja hivi. Waliendelea kula na kila mmoja akiendelea kumzoea mwenzake, lakini lengo la Mkambo kila mmoja wetu analifahamu, la kutaka kumteka mwanadada kihisia na mwisho wa siku kama ikiwezekana awe mpenzi wake. Lengo hilo ni kwa sababu tu wanahitaji njia rahisi ya kumfikia Mheshimiwa Rais wa nchi ya Zambe na wapate kumuua kwa urahisi zaidi bila kutumia nguvu nyingi. Watu na akili zao bwana. Lakini hapo hapo kwenye hiyo mission kuna vijidudu watu wamejiingiza na wanataka kuwageuka wenzao na kuwafichua ya kwamba wanataka kumuua rais, na mwisho wa siku wawakamate kiulaini kabisa bila shida. Lakini swali, je, nani atakayefanikiwa kwenye misheni yake? Wakina Mkambo na misheni yao kumuua rais, ama Ana na misheni yao ya kuwakamata wote wanaohusika na MSKR? Jibu nadhani lipo ndani ya hiki kisa na upaswi kuwa mbali na mimi. Nachokushauri kwa sasa, endelea kufuatilia chaneli yetu YouTube kwa jina la Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe, basi wewe fanya kusubscribe kisha kuwa nasi sambamba. Hapa ilikuwa ndio mwisho wa sehemu ya 7. Twende moja kwa moja mpaka sehemu ya 8, tutajua ni kipi ambacho kiliweza kuendelea.